Zari the Boss Lady awaijia juu watu ambao wanakosea jina lake. Amesema kwamba Watanzania wengi ni watu ambao wanalikosea jina lake na kulitamka vile ambavyo sivyo ambavyo anavyoitwa. Tanzania ambao wana changamoto ya R na L. Najua Tanzania wengi wamekuwa na changamoto hiyo ya sehemu ya kuweka R na sehemu nyingine ya kuweka L. Kwa hiyo Zari ameweza kuzungumza kwamba jina lake haitwi Zari the Boss Lady bali anaitwa Zari the Boss Lady. Umeona tofauti? Mwishoni kuna R na sio L. Yaani kwenye Zari kuna R kule mwishoni na sio vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakilitamka kwamba Zari na kuweka L na badala yake jina lake linatamkwa ni Zari. Kwa hiyo Zari amewajia Tanzania juu na kusema kwamba hapendi vile ambavyo wengi wanakosea jina lake. Jina lake sio vile ambavyo wengi wanalitamka, jina lake ni Zari na sio Zari kama vile ambavyo wengi wanavyolisema. Mganda huyo ambaye alikuwa ni bibi wa zamani wa mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuyasema hayo na kuweza kuwaijia juu wa Tanzania kwenye moja ya video ambayo ameweza kushare kwenye mtandao wake wa kijamii na kusema kwamba hapendezwi na vile ambavyo Watanzania wanavyomuita na vile ambavyo Watanzania wanakosea jina lake mara nyingi, na kusema kwamba ni vyema Watanzania kuweza kuzingatia utofauti kati ya R pamoja na L ili kuweza kulipatia jina lake na kumuita vizuri kama inavyotakiwa, Zari the Boss Lady na sio Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnalikosea jina la bidada huyo, superstar huyo, ex wa zamani wa Diamond Platnumz, ni vyema pia kuweza kuhakikisha kwamba mnalipatia jina lake vizuri na maisha yanakwenda kama vile ambavyo yeye anataka, kwa sababu yeye ni superstar, anazungumzwa sana, anasemwa sana, na vizuri pia kuweza mnalipatia jina lake na sio vile ambavyo mnavyolita. Sasa kwenye comments za walimwengu juu ya hichi ambacho amekizungumza bidada Zari the Boss Lady, wengi wameweza kumsema vibaya. Kwa sababu gani? Anasema kwamba wengi wanaamini kwamba superstar ambao yuko nao sasa hivi mpaka leo yupo mjini kwa sababu ya Watanzania. Watanzania wamekuwa supportive sana kwake, kitu ambacho kinapelekea yeye kuwa mjini muda mwingi sana kuliko vile ambavyo ilivyo zamani kabla hajaanza kukuja kwa Watanzania na kuishi na mtu mzima Diamond Platnumz. Anasema kwamba usitusumbue na wewe, tunaita vile ambavyo tunavyotaka. Wengine anasema kwamba hata huo superstar ambao uko nao ni kwa sababu ya Watanzania. Watanzania sisi tunapenda amani, tunapenda watu, tunapenda kila ambacho tunachokiona. Wanasema kwamba I say fadhili mbuzi utakunywa mchuzi, sio mwanadamu. Si ndo watu ambao tunakuweka mjini hadi leo, lakini wanatusema vibaya. Wanasema kwamba bila kuwa na Diamond wewe leo tungekuwa tushakusahau. Sio mtu ambaye ni maarufu kiasi hicho, lakini Diamond amekufanya wewe maarufu kiasi hicho. Anasema kwamba I say Zari, shukuru basi hata Watanzania kwa kile ambacho wanachokupa. Support ni kubwa sana kutoka kwa Watanzania, ndio maana mpaka leo upo mjini. Bahati yako, Watanzania tunapenda amani, tunapenda watu, ni wakarimu sana, ndio maana tumeweza kukuweka mjini. Mwingine anasema kwamba ni kweli Watanzania kuna changamoto ya matumizi ya lugha, R na L imekuwa ni changamoto kwao, wengi wao wamekuwa hawapatii kuweza kuyasema maneno vizuri kama vile ambavyo inavyotakiwa. Kwenye R wanaweka L, kwenye L wanaweka R. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzungumza mara baada ya bidada Zari the Boss Lady kuweza kusema kwamba watu wengi wanalikosea jina lake. Lakini kwenye moja pia ya interview ambayo ameweza kuifanya bidada Zari the Boss Lady amezungumza namna gani ambavyo wana uhusiano wa karibu na mzazi mwenzake mtu mzima Diamond Platnumz, na kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye wapo naye karibu sana, kwa maana kwamba wanalea familia yao, watoto wao wawili Tiffah Dangote pamoja na Nillan, na ni mtu ambaye hupokea sana na malezi ya watoto wake. Lakini amesema kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea kwenye mapenzi baina yao wawili, lakini wamekuwa ni watu ambao wanawasiliana, wamekuwa ni watu ambao wapo karibu sana kwenye namna ambavyo wanapanga mipango ya kuwalea watoto wao, ada za shule, malezi ya familia, chakula, malazi na vingine vingi ambavyo vinatakiwa kwenye malezi ya watoto. Wamekuwa wakizungumza wawili wao, lakini amekana kwamba hakuna ukaribu wowote wa kimapenzi kati yake yeye na Diamond. Wanachokizungumza mara nyingi ni kuhusiana na mahusiano yao wawili kati ya Diamond pamoja na huyo Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ameweza kukiri kwamba Diamond ni mtu ambaye yuko humble, ni mtu ambaye hupokea, ni mtu ambaye ni mtu wa watu ambaye anazungumza na kila mtu, ili hali kwamba walishaachana, lakini wamekuwa ni watu ambao wapo karibu sana, wanawasiliana mara kwa mara, wanazungumza kuhusiana na familia yao, wanazungumza namna gani ambavyo wanapaswa kuendelea kuwalea watoto wao katika muktadha mzuri ambao unapendeza umma. Lakini wamekuwa ni watu ambao wakipanga mikakati namna gani ambavyo wanaweza kuwapeleka watoto wao kufikia ndoto zao, hao watoto ambao wamekwisha kuwazaa. Lakini ndio hivyo, watu wamekuwa na mitazamo tofauti pia juu ya hichi ambacho amekizungumza bidada Zari na kuonesha namna gani ambavyo huenda wakati mwingine wawili hawa bado wapo kwenye mahusiano. Waswahili wana kauli moja wanasema kwamba hawala huwa hawaachani, hawala pia huwa hana talaka. Kwa hiyo huenda huu huwaga ni mwanya pia ambao mtu mzima Diamond anautumia kuhakikisha kwamba anakuwa karibu pamoja na bidada Zari the Boss Lady. Wewe unasemaje ndugu yangu? Karibu ambao Zari yupo na Diamond Platnumz, unahisi kwamba ni waheri? Unahisi kwamba wanaishi vizuri kutokana na vile ambavyo tu wanalea watoto, au kuna kingine ambacho huenda kinaendelea baina yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady? Maana yake kumekuwa na hiyo kasumba, watu wengi wakiwa wamezaa, mapenzi hayafi, yanaendelea kuwepo. Hata kama mwanamke ameenda kuolewa na mwanaume mwingine, hata kama mwanaume ameenda kuoa mwanamke mwingine, kunakuwa na mahusiano ambayo yanaendelea, progressive relationship kati ya wawili hao yanakuwepo, kwa sababu wanakuwa wanakumbukia zile moments ambazo walikuwa wote mpaka ikapelekea kuweza kupata watoto. Lakini kwa Zari the Boss Lady amekiri kwamba yeye na Diamond wana mahusiano tu ambayo hayazungumzi kuhusiana na mapenzi. Mahusiano yao ni kuhusiana na familia ambayo tayari walikuwa washaipata, watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Ndio kitu ambacho kinafanya wawe karibu na sio kingine ambacho watu wamekuwa wakikizungumza. Kwa hiyo kumekuwa na maneno hayo mengi juu ya kile ambacho wanachokizungumza kati ya mahusiano ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Zari amekiri kwamba wanawasiliana kila siku na wanalea tu watoto, hakuna kingine ambacho kinachoendelea. Mtazamaji wa Marjo TV, wewe pia una maoni gani juu ya hii taarifa ambayo Zari ameweza kuisema kwamba wanawasiliana mara kwa mara, lakini wanazungumza tu kuhusu watoto na sio kitu kingine kama vile watu wanavyozungumza? Lakini pia wamekuwa ni watu ambao wapo karibu sana kutokana na vile ambavyo wanavyotaka kuwalea watoto katika mazingira ambayo wenyewe wanataka. Lakini vipi kuhusiana na Watanzania kuweza kulikosea jina la Zari the Boss Lady? Zari ameweza kuwejea juu Watanzania ambao wanakosea jina lake. Pia wewe una maoni gani juu ya taarifa ya bidada Zari kuweza kuwejea juu Watanzania ambao wanakosea jina lake? Penye L wanaweka R, penye R wanaweka L, wanalikosea sagala bagala, ni kunakuwa kuna mpangilio maalum wa kuweza kulitaja jina lake bidada Zari the Boss Lady. Na amesema kwamba kuna haja sasa Watanzania kuweza kuacha mara moja na kuanza kulitaja vizuri jina lake, kulitamka vile ambavyo inavyopaswa jina lake, sio kama vile ambavyo wengi wanavyolitamka kinyume na vile ambavyo yeye anataka. Sasa wewe unasemaje juu hichi ambacho amekisema? Ni kweli Tanzania tunalikosea jina lake? Ni kweli Tanzania tujui Kiswahili vile ambavyo inatakiwa kulitamka tunalikosea? Wewe unazungumziaje mtazamaji wa Marjo TV? Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kulike, kusubscribe, usisahau pia kushare watu wengine, wewe watu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu kupitia sehemu bora ambayo unapata taarifa za masuperstar nyumbani na nje ya Tanzania, na sio pengine ni Marjo TV.